Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndiyo, ni wakati mwingine mzuri.
It is a good time.
Ninashukuru baraza la kanisa ambalo wamenipa wazifa wa kuzungumza neno la Bwana asubuhi ya leo.
I thank the leaders for giving me this time to share the word of God.
Nilipojiandaa nilikuwa ninataka niimbe wimbo wa Kibembe kabla sijaanza mahubiri.
When I was preparing, I wanted to sing a song before I preached.
Lakini kuona jinsi Roho wa Bwana alivyoshuka kwa kundi la maabudu
But seeing how the Holy Spirit descended in the time of worship,
na nikaona presence ya Mungu miongoni mwetu,
I felt the presence of God in our hearts.
sina budi ya kuharibu baraka hizo.
There's no need to destroy this blessing.
Tunaendelea na mengine. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sitaimba tena, lakini nikuombe ufungue kitabu chako cha Biblia,
So I will not sing anymore. But I will ask you to open your Bible.
tusome Petro wa kwanza
We'll read 1 Peter's
sura yake ya pili, tasoma mstari wa kwanza na tutaruka tutasoma tena mstari wa 11.
chapter 2, verse 1, and we'll read verse 11.
Petro wa kwanza sura yake ya pili mstari wa kwanza na tutaruka tena kwa ule mstari wa 12.
1 Peter chapter 2, verse 1 and verse 11.
Karibu msomaji wetu kama uko tayari.
Tunasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa kwanza tunaruka hadi 10, tunaruka hadi 11.
Naam. 11. Naam.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Tunaruka 11. Wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Amen.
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 Ndiyo, asubuhi ya leo ninataka tukumbushane maneno haya mawili.
This morning, I want to remind us of two things.
Neno la kwanza ni tamaa
The first thing is desire,
na neno la pili ni usuda.
and the second thing
Usuda au wivu kwa lugha rahisi.
is envy.
Ninaposema kukumbushana,
When I say to remind each other,
ninamaanisha kwamba umekwisha kuhubiriwa tangu zamani,
it means we've already been preached about this long before.
ukampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
You receive Christ as your Lord and Savior.
Na maneno haya yote ambayo tunayasema leo
And all these words we'll speak about today, you've already heard them.
umeishayasikia tangu awali. Lakini kwa sababu mwanadamu ameumbika kwa kusahau,
But because men are forgetful,
ndiyo maana ninasimama ili nikukumbushe tena,
that is why I stand to remind you.
usije ukabaki nyuma katika safari ya kwenda mbinguni.
That way you do not backslide in this journey to heaven.
Lakini bila kukuchosha, labda tuanze kabisa na ufafanuzi wa maneno haya mawili.
We'll begin with the revelation of these two words.
Tunaanza na neno la kwanza ambayo ni tamaa.
We begin with desires.
Tamaa ni nini?
What is desires?
Tamaa ni hali ambayo inamfanya mwanadamu kuwa muhitaji wa kila anachokiona kwa macho yake.
A desire is a nature that allows you to seek something.
Tamaa ni tabia ya kuwa na vitu vyote viwe vyako.
It is the behavior to want everything to be yours.
Tamaa inamfanya mtu hata hana uweza wa kupata kile kitu aone kwamba yeye ndiye anastahili kuwa na hicho kitu.
Desire can make you feel like you're worthy even if you're not capable of getting that thing.
Tamaa ni hali ya kupata vitu vingi pasipokuwa na uweza.
Desire is the desire to want things that you're not capable of getting.
Amen.
Amen.
Tunakwenda neno la pili ambalo ni usuda.
The second thing is envy.
Usuda ni nini?
What is envy?
Usuda ni tabia ya mtu kutokufurahia mafanikio na maendeleo ya mtu mwingine.
Envy is the behavior of not rejoicing over one's progress.
Usuda ni hali ya mtu kutokufurahia alicho nacho mtu mwingine na kuona kwamba hakimstahili yeye, kinakustahili wewe.
Envy is the nature of not Being happy over someone else's progress and wanting that thing for yourself.
Husuda kama nilivyosema kwa lugha rahisi inaitwa wivu ulio mbaya.
Envy or jealousy.
Kwa lugha ya kibiblia
In the Bible,
husuda inaitwa matendo ya mwili.
envy is called the things of the flesh.
Na tutamzungumzia zaidi huko mbeleni, lakini nataka ukitaka kujua zaidi fungua Biblia yako usome Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3.
If you'd like to learn more, read from 1 Corinthians chapter 3, verse 3,
Unaweza pia kusoma Marko sura yake ya 15 mstari wa 10,
or Mark 15, verse 10,
Mathayo 27 mstari wa 18
Matthew 17, verse 18,
na mengine zaidi. Nitakuwa na vifungo vingine ambavyo tutazungumzia huko mbeleni, tutavisoma.
and many other verses that we'll discuss today.
Mara kwa mara tamaa inakwenda pamoja na hili neno husuda.
Many times desire go hand in hand with envy.
Tamaa inatembea pamoja na husuda.
Desire walk with envy.
Tamaa pamoja na husuda au wivu
Desire, as long as envy and jealousy,
imefanya watu wengi kuwa na hali zingine za ziada
make people have different types of natures.
kama vile wizi,
For example, stealing, killing, and many other things.
kuua na kadhalika. Ukiangalia kwa macho ya kiroho,
When you look at it spiritually,
haya mambo mawili, tamaa pamoja na husuda,
envy as well as desires,
vinatupeleka mbali na uso wa Mungu.
they drive us away from the will of God,
Hata wanadamu pia.
even for human beings.
Maana hakuna hata mwanadamu ambaye ataweza kupendezwa kukaa na mtu ambaye anamuona kwa jicho mbaya au ambaye hataki yeye kupata.
For no person can live with the man that they do not wish good for.
Kwa hiyo tamaa pamoja na husuda ni mlango wa maovu ya kila aina.
Jealousy as well as envy is a door for all kind of evil.
Amen.
Amen.
Mkristo ambaye katika maisha yake ya Ukristo ana tamaa na husuda,
A Christian who has envy and jealousy,
Roho wa Mungu huwa hakai ndani yake.
the Spirit of God does not remain in them.
Na tusipoongozwa na Roho wa Bwana,
And if we're not led by the Spirit of God,
tumekuwa watu wa kimwili,
we become people of the flesh
sisi si wa Kristo tena.
and no longer Christians.
Bwana atuhurumie sana.
The Lord have mercy.
Ninapoongelea tamaa au wivu,
When I speak about desires or jealousy,
ninamaanisha tamaa mbaya au wivu uliosimama upande wa ubaya.
I mean sinful desires.
Na ninaposema haya,
And when I speak of this,
ninamaanisha kwamba ziko tamaa aina mbili.
I mean there are two types of envy.
Kuna tamaa ambayo ni nzuri
There is a good aspect of envy,
na kuna tamaa ambayo ina kwenda upande wa mabaya.
and there's the bad aspect of envy.
Nilete mfano hapa.
I'll give an example.
Ndugu yangu amenunua nyumba nzuri au amejenga nyumba nzuri.
My friend has purchased a good house.
Rohoni mwangu ninatamani na mimi niwe na nyumba kama ile.
In my heart, I also desire to have a house like theirs.
Nikiangalia pesa ninazo ni ndogo sana, hazimudu kununua nyumba kama yake.
When I look at my pockets, I know that I don't have enough money to buy the house.
Alafu najituma kufanya kazi kwa bidii
So I urge myself to work diligently
ili nipate pesa za kufikia kiwango cha kununua ile nyumba.
so I can save money enough to buy the house.
Na hivyo nafanya projet mbalimbali za biashara ili kwamba niongezee kwa pesa ambazo ninazipata kwenye kazi.
There I begin different projects and businesses to add money to my bank.
Na mwisho wa yote ninapata kiwango cha kuendelea kujenga nyumba kama ya ndugu yangu au kupita.
And after all, I'm able to make enough to build a house like my friends.
Hiyo ni tamaa ambayo si mbaya, ni nzuri.
That is the good aspect of envy.
Maana tamaa kama hiyo haifungui milango ya ibilisi kwangu.
For envy like this does not open the gates for the enemy.
Lakini iko tamaa ambayo iko mbaya, inafungua milango ya ibilisi kwangu.
But there are other desires that open the doors to the enemy.
Kwa mfano huu,
For this example as well,
ninapomwona amejenga nyumba nzuri ama amenunua nyumba nzuri,
when I see my friend purchase a good house,
rohoni mwangu nimepatwa na hasira,
in my heart I become angry.
ninamchukia pasipo sababu.
I begin to hate that person without a reason.
Alafu ninaanza mbinu za kutaka kumpokonya ile nyumba isiwe yake iwe yangu.
Then I begin to strategize to take away their house, meaning I want to steal from them.
Ina maana nataka nimuibie, au kabisa roho yangu ingawaje sitaipata ile nyumba, nataka basi aondoke, aotoke ulimwenguni, afe.
Despite me not being able to get the house, I want them not to get it as well.
Kwa hiyo naenda kuungana na watu wenye kuwa na bunduki,
And so I engage with people with guns per se.
kuliko pesa zangu zitumike kwa njia nzuri na kwenda kuwalipa wale ili wamuue, tukose wote.
Instead of using my money well, I pay people to hurt them so we can all not have the house.
Unaona jinsi tamaa mbaya ilivyo
You see the bad aspect of envy
na kuungana pamoja na usuda.
and how it engages with desires.
Hiyo ndiyo hali ya tamaa na usuda ilivyo mbaya.
That is the nature of bad desires and envy.
Lakini kama nilivyosema, iko pia tamaa iliyo nzuri.
But as I said, there's also the good aspect of desires.
Tamaa nzuri ni ile ambayo isiyo nifanyia mimi kufungua mlango wa kutenda maovu.
A good desire is that which doesn't cause the door of evil to open.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tamaa mbaya ni inatupelekea sisi kuingia kwa matendo ya mwili.
Bad desires cause us to enter sinful behaviors.
Nikirudi kwa lile andiko tulilolisoma, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11,
If I return to 1 Peter chapter 2 verse 11,
neno la Mungu linasema kama vile wapitaji hapa ulimwenguni
the Word of God says, as foreigners and exiles,
tuziepuke tamaa za mwili
abstain from sinful desires,
ambazo zinapingana na roho.
which wage war against your soul.
Hapa inathibitisha wazi kabisa kama kuko tamaa ambazo ni za mwili, na hizo ndizo zinaitwa tamaa mbaya, na kuna zile ambazo zinaitwa tamaa za roho, na hizo ndizo tamaa nzuri.
Here they clarify between sinful desires and good desires that are of the Spirit.
Kwenye andiko lile la Petro wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa kwanza,
In 1 Peter chapter 2 verse 1,
hapo ndipo anaelezea kuhusu usuda.
this is where they speak of envy.
Na kumbuka tulisema usuda
When we speak about envy,
ni tabia ya kutokufurahia mafanikio na maendeleo ya mtu mwingine.
it is the nature of not rejoicing over one's progress.
Mwanadamu ambaye ana tabia hizi mbili, tamaa na usuda,
A person who has these nature, envy and desire,
Ukristo hauko ndani yake.
Christianity is not in them.
Maana huyu mtu anatembea sawasawa na mapenzi ya mwili.
For this person walks in accordance to the flesh.
Na kila ambaye anatembea sawasawa na mapenzi ya mwili,
And those who walk in accordance to the flesh,
na kuhakikishia kwamba hana fungo katika uzima wa milele.
I'll tell you truly, there is no eternal life.
Amen.
Amen.
Petro katika kifungo hichi cha Petro wa kwanza sura ya 2, kama ukishuka ule mstari wa 2,
If you read down in 1 Peter chapter 2,
kuna maonyo ambayo ametupatia pale ya sisi kutembea nayo.
there are different warnings that he gives us for us to walk in.
Anasema walio kiroho au waliookolewa
It says those who are spiritual
tunaombwa tuwe na mwenendo mzuri katika mataifa.
were asked to have a good walk in the nations,
Kama utasoma hapo inasema ili kwamba watu wale bado ambao wako katika ulimwengu
so that the people of the world,
wanapoyaona matendo yetu mazuri
when they see our good deeds,
waondoke katika kutusingizia mabaya.
Amen.
Amen.
Ili wanapoyaona matendo yetu kuwa ni mazuri,
When they see our good deeds,
wasiendelee kutusingizia kuwa sisi ni watenda mabaya.
they would not continue to accuse us as bad people.
Na hapa ninajiuliza swali.
And this is where I ask myself a question.
Je, majirani zangu
How do my neighbors,
wanashuhudia nini juu ya maisha yangu na mwenendo wangu?
what will they testify according to my life and my ways?
Kazini ninakotumika, mtaani,
Where I work, online,
shuleni, sokoni na penginepo, wananishuhudia nini?
at school, and many other places, what do people say about me?
Na hii pia inanipelekea kukumbuka andiko la Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 14
This takes me to remember of the verse of Matthew chapter 5 verse 4,
ambako Biblia inasema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu.
where the Bible says we are the light of the world.
Na ninapokwenda katika Marko sura ile ya 4 mstari wa 21,
If you continue Mark 4 verse 11,
ninakutana kuna swali hapo
there is a question there
ambalo linauliza, je, kuna mtu ambaye anaweza kuwasha taa alafu akaitia chini ya meza au chini ya pishi?
that says, can you light a lamp and then put it under the table?
Jibu linakuja, la sivyo.
The answer is no.
Taa inawashwa itiwe juu ya meza ili ipate kuangazia nyumba mzima.
A lamp is lit and put on top of the table so it can light and shine over the whole house.
Na ikiwa sisi ni nuru ya ulimwengu,
And if we are the light of the world,
lazima matendo yetu yaangazie majirani na ulimwengu mzima kwamba sisi tumeondoka katika tamaa za mwili na tumekuwa na zile tamaa za kiroho.
our lights must shine and we must show that we have been taken from our sinful desires to good desires.
Tamaa mbaya na wivu zinatutenga na uso wa Bwana.
Sinful desires and envy separate us from the face of God,
Si uso wa Bwana tu, hata na wanadamu wenzetu.
even the face of our friends.
Mtu wa tamaa hawezi kuwa na rafiki,
One with envy and jealousy does not have a friend.
maana tamaa inakufanya kuwa mnafiki
For envy makes you a hypocrite,
na mambo mengine maovu chungu tele.
and various evils follow.
Nilisema kwamba tutakuwa na vifungu ambavyo tutakwenda tunavisoma ili tupate kuelewa zaidi. Kwa hiyo nitaomba msomaji wetu asome katika kitabu cha Ayubu,
I said I would like our reader to read from the book of Job,
Ayubu sura 5 mstari wa 2.
Job chapter 5, verse 2.
Kama umepata tusomee hapo tafadhali.
Please read.
Nasoma Ayubu
Sura 5 mstari wa 2.
sura 5 na mstari wa 2. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: kwani hasira humua mtu mpumbavu, nao wivu humuua mjinga.
Amen.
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 Sitaki uondoke kwenye kichwa chetu cha neno, tunazungumzia tamaa na usuda.
We're still speaking about desires and envy.
Na tulisema tamaa ni hali ya mtu kupendelea kuwa na vitu vyote anavyoviona kwa macho yake,
We say desire is wanting everything you see with your eyes.
hata kama hana uwezo wa kuvimiliki, lakini anataka viwe vyake.
Even despite your capability, you still want them.
Na hiyo inampelekea kwa hali nyingine ambayo inaitwa usuda.
And that leads you to envy.
Na usuda tulisema ni tabia ya kutokufurahia mafanikio ya mtu mwingine, au ni hali mbaya ya kutokuona mwenziwe anafanikiwa. Unahisi kwamba vile vitu alivyo navyo vingekuwa vyako wewe.
And envy is the nature of not wanting someone else's progress.
Tamaa na usuda, kwa lugha nyingine wivu,
Jealousy and desires
waweza kukuangamiza.
can kill you.
Kama tulivyosoma kitabu cha Ayubu,
Just like we read in Job.
hasa pale unapojitenga na neno la Mungu,
When you separate yourself from the word of God,
maana huo ndio unaitwa ujinga.
this is called foolishness.
na ujinga unaangamiza.
And foolishness kills.
Kwa hiyo tamaa na usuda zinakufanya wewe kuwa mjinga,
So desires and jealousy cause you to be a fool.
na mwisho wake maisha yako ya kiroho yatakwenda kuangamia.
And your spiritual life will eventually die.
Bwana atuhurumie sana.
The Lord have mercy.
Tutasoma tena andiko lingine,
We'll read another book,
Warumi sura yake ya kwanza mstari wa 29.
Romans chapter 1, verse 26.
Tutasoma sana bwana msomaji wetu, utanihurumia, tutakuwa na vitabu vingi. Warumi sura ya kwanza mstari wa 29
Nasoma Rumi sura ya kwanza na mstari wa 26 na 9.
na 9.
Tunaisoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi: wamejawa na uzuluma wa kila namna, uovu na tamaa, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na usuda na uwaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya. Amen.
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 Tunazungumzia tamaa na usuda.
We speak about desire and jealousy.
Na Warumi anatuambia hapa
And Romans tell us
watu wa tabia ya tamaa na usuda
that the people of desires and envy,
wamejawa na uzalimu wa kila namna,
they are filled with all kinds of wickedness,
uovu na tamaa na ubaya,
jealousy, desire, and wickedness.
wamejawa na usuda na uuaji na fitina
They're filled with envy.
na hadaa, watu wa nia mbaya wenye kusengenya.
Amen.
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 Kama tunaangalia haya mambo mawili tu, angalia vitu vingi ambavyo vimejaana ndani ya hiyo tamaa na usuda.
If we look at these two things, there are many things that are filled within these categories of envy and desires.
Tamaa ni alama kubwa ya wale ambao wanaishi maisha ya dhambi.
Envy is a good sign of those who live in sin.
Na sisi kama wana wa Mungu ambao tumeokolewa,
As children of God who have been saved,
tamaa inapotajwa miongoni mwetu na usuda,
when sinful desires and envy is found in our hearts,
ni wazi kwamba hatuna fungo katika lango la mbinguni,
it means that we have no place in heaven
wala hakuna sehemu ambako tunakwenda.
or a place that we're going,
Tunapoteza muda wetu bure.
but rather are wasting our time.
Kwa hiyo mimi na wewe lazima tuondoe tamaa na usuda miongoni mwetu.
Therefore, we must remove sinful desires and envy in our hearts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusome andiko lingine katika Tito.
We'll read from Titus.
Tutasoma Tito sura 3 mstari wa 3.
Titus 3, verse 3.
Nasoma Tito sura ya 3 na mstari wa 3 kwa jina la Yesu.
Amen.
Inasema hivi: maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Amen.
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 Biblia inaposema hapo zamani
When the Bible says at one time,
inamaanisha nyakati zetu za maovu.
it means that our days of evil,
Ina maana wakati bado sisi hatujaokolewa, hatujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
the time before we accepted Jesus as our Lord and Savior.
Biblia inasema sisi nasi tulikuwa hatuna akili,
The Bible says we too were foolish.
tulikuwa waasi,
We were disobedient,
watu wanaodanganya,
deceived,
huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi,
and enslaved by all kinds of passions and pleasures.
kuishi katika maovu
We lived in malice and envy,
na usuda, tukichukiza na kuchukiana.
being hated and hating one another.
Lakini baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu,
But after receiving the Lord as our Savior,
hii tamaa na usuda
this desire and envy
havipashwi tena kutajwa miongoni mwa wana wa Mungu.
should not be found in the hearts of the people of God.
Kwa hiyo ni wajibu wetu kujitenga kabisa mbali na tabia ya tamaa pamoja na usuda,
Therefore, we must separate ourselves from desires, sinful desires and envy,
ili kwamba tupate kuukulia wokovu wetu,
so that we can continue in our salvation.
tukomae ndani ya Kristo Yesu.
We can grow in Christ Jesus.
Hatuwezi kukomaa ndani ya Kristo Yesu endapo haya mambo mawili yanatajwa kwetu.
We cannot grow if these two things are continued to be in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusome andiko lingine wa Galatia sura ya 5 mstari wa 26.
We'll read Galatians chapter 5, verse 16.
Soma Galatia sura 5 na mstari wa 16.
Ndiyo. Mstari wa 26.
Mstari wa 26 tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Naam.
Neno la Mungu linasema hivi: tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Amen.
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 Tusijisifu bure na kuchokozana na kuhusudiana.
Let us not become conceited, provoking and envying one another.
Neno hapa linatuonya kwamba hatustahili kutamani hata Wakristo wenzetu.
This word tells us not to even desire even our fellow Christians.
Tamaa inakufanya uone huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yako haifai.
Desire causes you to see the ministry God has put in you as worthless.
Umeitwa kuwa mwinjilisti kwa mfano.
For example, you're called as an evangelist
Uende sehemu mbalimbali ukatangaze habari njema ili walio gizani waje kwa Mungu.
to go to various places and proclaim the gospel.
Lakini kwa sababu ya tamaa na usuda
But because of desire and envy,
umeona kwamba uinjilisti haufai.
you see that your evangelism is worthless.
Kinachofaa ni na mimi nipashwe niwe pastor.
But what is worthy is for you to be called a pastor.
Na kwa sababu hii ndiyo maana tunaona makanisa mengi yamezidi kugawanika.
Because of this many churches fall.
Ni kwa sababu ya tamaa mbaya.
Because of selfish desires.
Unafikiri kwamba mimi nitakalia kwenda na fanya injili aseme nitalipwa mbinguni, na mwenzangu yule ameshafungua kanisa pale, mbona yeye watu wako wengi wanatoa sadaka na anakuwa nakula sadaka na sijui. Unaanza kufikiria mambo ya mwili.
You start to think of sinful things.
Unaona mambo yaliyo ya rohoni ya lazima kwamba hayafai, lakini ya mwili ndiyo yanakufaa.
You see spiritual things as worthless and physical things as worthy.
Na hii ndiyo maana sisi kanisa zetu ziko milango mingi mingi, utakutana mlango wa kanisa hapa, mwingine hapa, mwingine pale. Ni kwa sababu ya tamaa mbaya.
This is why we have so many churches, because of bad desires.
Wako wale ambao wameitwa kwa sababu ya kutangaza injili kwa njia ya nyimbo. Kwa mfano,
There are those who are called to minister through music per se.
Mungu amekupa sauti nyororo
God has given you a beautiful voice
ili utangaze habari njema kwa njia ya uimbaji,
so you can proclaim the gospel through music.
lakini kwa sababu ya tamaa unaona huduma hiyo haifai.
But because of desires, you see this ministry is worthless
Mimi lazima nifungue chumba cha maombi.
and say, I must continue to open a room for worship.
Nimechoka kwenda ku mafactory kusimama simama.
I'm tired of going to the factories and working.
Nikifungua chumba cha maombi,
If I open a door of prayers,
hapo watu watakuja, nitawaombea, Mungu akiwaponya basi
their people will come
wataacha shukrani pale,
and they'll leave their thanksgiving,
na mimi nitakwenda kufaidika.
and I will be benefited.
Sababu ya tamaa, unaacha huduma ambayo Mungu alikuitia.
Because of sinful desires, you leave the ministry that God called you to.
Tukumbuke kwamba Mungu anapotuita, anatuita kwa kazi yake na anatugawia huduma mbalimbali pamoja na vipawa mbalimbali, ili hivi vyote viungane kuwa pamoja na kazi ya Bwana iende mbele.
Remember, when God calls us, he calls us for a specific purpose so that his work can progress.
Huduma ya upasteri haiwezi kutumika peke yake ndani ya kanisa na hilo kanisa likaendelea.
The pastoral ministry cannot go on by itself and the church progress.
Lazima pawepo waombaji,
There must be those who pray, evangelists, singers, and many other groups.
wainjilisti, waimbaji na kadhalika. Pale unapoanza kutamani huduma ya mtu mwingine,
But when you desire the ministry of another person, that is when you begin to fall.
ndipo pale unaanguka. Na hii ndiyo chanzo cha makanisa kuwa na magomvi na kuwa na vikundi vikundi,
And this is the origin of division and fights between churches,
kwa sababu bado utamaa na usuda zinatajwa kati ya wana wa Mungu.
because sinful desires and envy are in the people of God.
Tusipoondoa tamaa
If we do not remove desires and envy,
na usuda, kwa kweli kanisa halitaendelea mbele.
truly the church cannot go on.
Bwana atuhurumie sana.
The Lord have mercy.
Tunasema tamaa ni tabia ya kuhitaji kila ambacho unachokiona kwa macho yako, ingawaje uweza wa kumiliki kile kitu hauna, lakini unataka kiwe chako.
We say desires is wanting something that's not yours, despite your capability.
Na usuda ni tabia ya kutokufurahia mafanikio na maendeleo ya mtu mwingine.
And envy is not rejoicing over someone else's prosperity.
Unafikiri kwamba vile anavyokuwa navyo havimustahili yeye, vinakustahili wewe.
You think that what they have is not worthy of them, but worthy of you.
Na hali hii si hali nzuri kutajwa miongoni mwa wana wa Mungu waliookoka.
And this is not a good nature for Christians who are saved.
Amen.
Amen.
Tunakwenda mbinguni, lazima tuondoe hali zote za uovu ndani yetu.
We must remove all natures of malice in us.
Tusome kitabu chetu cha mwisho.
We'll read our last scripture.
Tutasoma Mezali sura ya 14 mstari wa 30.
We'll read from the book of Proverbs.
Mezali 14 30.
Proverbs 14.
Tunasoma Mezali sura ya 14 mstari wa 30. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali usuda ni ubovu wa mifupa. Amen.
Amen. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili,
A heart at peace gives life to the body,
bali usuda ni ubovu wa mifupa.
but envy rots the bones.
Ukiangalia kila mtu ana mwili,
When you look, everyone has a body.
na tunasema tuko hai ikiwa mwili una nguvu,
We say we're alive if our body is functioning.
lakini huu mwili utapata nguvu ikiwa mifupa ni mzima.
This body will function if our bones are well.
Kama mifupa imekuwa na ubovu,
If our bones have rotted,
siwezi kusimama ninavyosimama.
I won't be able to stand as I do.
Mifupa yangu ikiwa mibovu, siwezi kusimama.
If my bones have rotted, I won't be able to stand.
Na Biblia hapa inasema moyo ulio mzima ni uhai wa mwili.
And the Bible says a heart at peace gives life to the body.
Ili kwamba mwili uwe hai, lazima moyo uwe mzima.
For the body to be alive, the heart must be alive.
Unajua kwamba kiroho pia
Spiritually, there's a body spiritually.
kuna mwili wa kiroho, na huo mwili wa kiroho ili kwamba upate kuwa mzima,
For this spiritual body to have life,
lazima sisi tutembee sawasawa na neno la Mungu.
we must walk in accordance to the Word of God.
Kama tunajitenga tofauti na neno la Mungu,
If we separate ourselves from the Word of God,
hakuna uhai ndani ya huo mwili wa kiroho.
there is no life in this spiritual body.
Na Roho wa Mungu anaonekana kama vile ndiyo mifupa ya huo mwili.
And the Spirit of God can be compared to the bones of this body.
Ikiwa Roho wa Mungu aishi katika huo mwili wa kiroho,
If the Spirit of God is not living in this spiritual body,
kwa hiyo huo mwili nao Vunjika, hauwezi kusimama.
That body will not be able to stand, it would decay.
Na mojawapo ya vitu ambavyo vinaua huo mwili wa kiroho
Among the things that kill the spiritual body
ni tamaa pamoja na usuda.
are envy and sinful desires.
Kifupi nitasema kwamba tamaa au usuda
Surely sinful desires and envy,
inaondoa kimya, amani na furaha ndani ya mtu.
they remove peace and joy in the life of man.
Tujitenge na tamaa pamoja na usuda
Let's separate ourselves from sinful desires and envy,
ili kwamba tupate kuukomalia wokovu tulioupata ndani ya Kristo Yesu.
that we may continue strong in our salvation with Christ.
Tofauti na hayo, tukidumu katika tamaa na usuda,
Apart from this, if we continue in sinful desires and envy,
maisha yetu ya kiroho yatakwenda na didimia siku baada ya nyingine.
our spiritual life will continue to dim day by day.
Ndiyo sababu ukiona siku ya Mungu,
That is the reason when you see on Sunday,
naona nyuso zote za wana wa kuomba zimejaa hapa.
all the faces of people of Kuomba are filled here.
Lakini jana, siku ambayo tunakuja kuzungumza na Bwana, siku ya sita ambayo tumeipanga ni siku ya maombi.
But on Saturday, the day of prayers that we've planned to speak to God,
Tunakutana hapa tukiwa watu wengi 15.
you'll see if there's many people, it's about 15.
Wengine wote miili imeishaliwa na mchwa.
And everyone else does not show up.
Tamaa ya vitu vya ulimwengu,
The desire for things of this world,
vitu ambavyo tunaviacha hapa chini ulimwenguni,
things that will leave here on earth,
vimesumbua maisha yetu.
they have troubled our lives.
Tujikaze tuondoe tamaa na usuda miongoni mwetu ili tupate kukomalia maisha yetu ya kiroho.
Let's remove sinful desires and envy so that we can grow spiritually.
Niombe Mungu atubariki sote kwa neno hili.
I pray that God bless us for this word.
Amen.
Amen.